Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa. Shalom, shalom, shalom. Karibuni tena kwa siku ya leo. Karibuni sana katika kipindi chetu pendwa, na naongoza kipindi ni mimi mtumishi wa Mungu Jenny Siame. Leo nimewaletea mada mpya ambayo inasema ufahamu wa ongezeko la fedha. Narudia tena. Kichwa cha habari cha somo la leo kinasema ufahamu wa ongezeko la fedha. Unajua, naposema ongezeko la fedha, kila mtu ana fedha. Hapa napoongea, yani ninapoongelea fedha ni pesa, si ndio? Yani hapa ulipo napoongea na wewe, kuna mwingine ana 500, kuna mwingine ana 1000, kuna mwingine ana buku, kuna mwingine ana milioni, kuna mwingine ana bilioni. Kwa hiyo katika hiyo hela ulionayo, tunajaribu kuongelea jamaa, uongezeke popote ulipo. Mwenye buku moja akapate buku mbili, mwenye 10,000 akapate 20, mwenye what do you call it? Mwenye milioni akapate bilioni, mwenye bilioni akapate trilioni. Inategemea na level ulionayo. Kwa hiyo level ulionayo, sisi wanadamu tumeumbwa kwenye kuongezeka. Sasa katika kuongezeka, leo tunasimama na swala la fedha katika maongezeko. Amen. Natumaini mmenielewa. Sasa kabla hatujasema hilo ongezeko la fedha, lazima tuelewe fedha ni nini. Najua mtu nikimuuliza fedha ni nini, nakwambia fedha si hii hapa, fedha si 500, pesa si 10,000, pesa si 20,000. Sasa meaning ya fedha ni nini? Inasema fedha ni chombo au kipimo kinachokubalika kisheria au kijamii kutumika kwa ajili ya kubadilishana bidhaa na huduma. Ni chombo ambacho kinatumika kwenye kubadilishana bidhaa na huduma ambacho kimekubalika kisheria na kijamii. Ndo maana ya fedha. Ndo maana utasikia kuna fake money, umeelewa? Yaani, kuna maduka mengine ambayo ukienda wanakuwa wana kitu kama marker pen. Ukifika wanajaribu kuchukua ile marker pen, wanachora ile hela kwamba kujua kwamba hii pesa ni fake au nani au ni real. Umeona? Au kuna mwingine anachukua hela anaiangalia hivi, umeona? Kwa hiyo kuna ni kisheria ambayo tayari imepitishwa na inakubalika, lakini inapokuja fake ni another kosa. Sasa huko hatufiki huko, yani hayatuhusu huko kwenye fake, ni masuala ya sheria. Sisi tustiki kwenye somo letu ambalo linasema ufahamu wa ongezeko la fedha. Sasa katika ile ongezeko la fedha nitaongelea katika vipengele viwili. Vipengele viwili. Kwa nini nakuongelea katika vipengele viwili? Kwa sababu sisi wanadamu tunaishi katika maisha ya kidunia, maisha ambayo wewe unaniona na mimi nakuona, mimi naona kile na kile na mwingine unakiona hicho. Na the same time wanadamu tunaishi katika ulimwengu wa kiroho. Nikisema ulimwengu wa kiroho ni ulimwengu ambao hauonekani, lakini tunaamini. Tunapoomba kuna Mungu, hamna mtu aliyemprove Mungu akamwona kwa macho, lakini matendo ya Mungu tunayaamini. Na kuna wengine wanaamini katika giza, ndio maana utakuta bize kwa waganga, bize kwa wachawi, ni vitu wanavyoviamini na vinatendeka. Umeona? Sasa tunaenda kuongelea swala letu la fedha katika hizo sehemu mbili, ili tunapokuwa na elimu au tunakuwa, I don't know, na muda mwingine tunakuwa maybe we are very educated, tuna exposure, tumeenda nje, tumeenda sehemu nyingi, afu unakuta mambo ya ulimwengu wa roho tunayakataa, hatuyaamini, lakini utakuta wanaoamini ndio wanatuvuruga. Ndio maana utasikia kuna kitu chuma ulete. Jamani, nisimalize uondo, ngoja tuende kwenye pointi zetu hapa, tutayapata yote. Amen. Sasa tutaanza katika ufahamu wa maarifa. Ndio huo, yaani ufahamu wa maarifa. Ufahamu wa maarifa ni ule ambao unahusu katika hizi engo ambazo mimi na wewe tunazifanya daily, au kuna wengine wanazifanya, kwa mfano katika kielimu, kisemina, kiexperience na vitu vingine. Sasa wacha nisimame na maandiko ili yatusapoti katika hichi tunachoenda kukiongea. Sasa tunaposema hivyo, kwa sababu sisi masomo yetu haya, mafunzo yetu mengi yamejikita kwenye swala la Mungu, kwa sababu ndipo tunapomwamini. Maandiko yanasema kwenye Mithali 18 mstari wa 15, moyo wa mwenye busara upata maarifa, na sikio la mwenye hekima utafuta maarifa. Maarifa. Kwa hiyo hata Mungu mwenyewe anatutaka sisi tupate maarifa. Sasa maarifa haya katika kifedha tunayapata wapi?
Tunayapata katika elimu. Ndio maana kuna kozi ambazo zinatoka ambazo zinahusiana na masuala ya business na masuala ya financial. Hayo yote ni masuala ya fedha ambayo yanakufundisha wewe jinsi ya kudili na fedha, jinsi ya kutambua fedha, jinsi ya kufanya mambo mengi. Ndio kunakuwa kuna masomo hayo, na watu wanaenda wana specialize katika hizo kozi. Umeona eh? Na kuna wengine wanaenda katika short courses, umeona eh? Kuna wengine wana degree, diploma, PhD katika masuala hayo, lakini yote ili kupata ule ufahamu wa kimaarifa. Na katika ufahamu huu wa kimaarifa tunapata wapi? Nimeongelea swala la kielimu ambalo nimeongelea hapo. Kuna watu wanaenda vioni na wanapata hayo maarifa katika level mbalimbali. Tunapata nyingine tena, kuna wengine hamjaenda, yani kuna wengine labda shule hamjaenda, lakini kuna kitu kinaitwaga seminar. Seminar zinaitwaga na hao watu wameenda shule au wana experience na business, wanaandaa hizo conference, wanajaribu kuelezea watu vitu gani wanaenda kuongelea. Utakuta kuna business conferences, umeona, labda kuna vitu vingine wanavitaga wale wajasiriamali wadogo wadogo, kuna hizo conference huko kote unaenda kufundishwa katika biashara. Biashara ni nini? Biashara unaenda kutafuta fedha. Umeona eh? Biashara sio kama kitu unaenda kujifunza unakaa chini. Ni hali ambayo unataka elimu yako ipate nini? Kujua. Ndio maana nasema hivi, katika ile ongezeko la pesa lazima kama wewe hujaenda shule, lakini kuna hizi semina ambazo zinaletwa na hawa watu ambao wana experience ya hiyo ya business au wana elimu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa hapa kwa sehemu mbili nimeeleweka, kwenye elimu na seminars, hizo conferences zinazofanyika za wajasiriamali wadogo wadogo, wakubwa, vitu kama hivyo. Kuna vitu vingi tu vinaongelewaga, mabanki wanafanyaga hivyo vitu. Haya, kuna elimu nyingine, yaani kuna ufahamu mwingine ambao unaweza kuupata katika kimaarifa ni ufahamu wa experience. Unakutana na watu ambao hawajaenda shule, hawajaenda kwenye hizo seminars, lakini wana experience. Hao wazee wa zamani, hao wazee wengine shule hawajapiga, lakini mwenyewe anakuambia ukienda hapa unapata hiki, unafanya vile. Yani experience yake yeye inakupa wewe mwendelezo wa kufanya vile vitu. Umeona eh? Experience ya watu. Alafu namba nyingine inakuja kwenye wisdom. Kwenye wisdom hapa tunakutana na discipline, kuna mambo mengi, hekima, jinsi ya kupata hiyo hela, jinsi ya kutumia. Ndio maana kuna mtu mwingine anakuwa mbaili lakini unaona matokeo yake. Kuna mwingine anakuwa yani anafanya anakuwa mbaili lakini baadaye unaona matokeo yake. Na kuna mwingine anakuwa mfujaji hujaona. Kwa hiyo hapa ni swala zima la hekima, la kutumia na kutotumia, la ufujaji na kutofujaji. Yani vitu hapa ndio vinavyotokea katika hii swala zima la wisdom. Naona nimeeleweka. Sasa tunaenda katika ufahamu katika ulimwengu wa kiroho. Pale tumeenda katika maarifa ambayo mimi na wewe tunayaona kwa kwenda shule, kwa kwenda kwenye semina hii katika ulimwengu wa kiroho. Sasa ulimwengu wa kiroho ni vitu ambavyo hatuvioni lakini tunavisikia na kuna wengine vimewatokea. Sasa wacha mimi nisome katika reference ambayo naipata katika Biblia ili isapoti katika hichi kitu ambacho tunajifunza. Tunarudi katika Methali 25 mstari wa 4 ambao unasema, ondoa takataka katika fedha na chombo kitatokea kwa mtakasaji. Umeelewa? Umeshaambiwa hapo, Mungu anasema kwamba ondoa takataka katika fedha na chombo kinachotokea kwa mtakasaji. Umeelewa? Sasa hii kwa nini tunaenda kuongelea hivyo? Tunaenda kuongelea hivi especially hapa tunapoongelea kwamba tunakuwa tumeenda shule, tunaendelea kwamba tuna experience, tuna exposure, tunaenda kwenye seminar, tuna wisdom ya kidunia, maana kuna wisdom ya kimungu. Sasa hapa anaposema kwamba ondoa takataka katika fedha, hii ni wisdom ya kimungu. Umeona? Yani katika ule ulimwengu wa kiroho ambao mimi na wewe hatuuoni, lakini kwa imani upo. Umeona? Ndio maana unasikia kwamba kuna chuma ulete, au kuna msikia kabisa mtu kama hajafungua duka anaenda kwa waganga, anachinja mbuzi, anachinja kondoo, anamwaga damu. Hivyo vyote ni vitu vya kiroho. Alafu baadaye unasikia hey, yule bala yani anauza, mimi siuzi, yule bala anafanya hivi, mara zangu zimefanya hivi, mara yani unakuwa na sababu nyingi, lakini wewe tambua ulimwengu wa roho umejikita wapi? Umeelewa? Ndio maana unaambiwa hivi, wana wa giza wana hekima kuwashinda wana wa nuru. Wana wa nuru wanaamini kweli wana Mungu, wanaamini wamesoma, kwa hiyo they just there in the middle. Yaani huko hawapo, kule hawapo. Sasa ukikuta wana wa giza wakiingia huko kazini, wakiiba nyota, wakileta chuma ulete, unakuwa unapigika. Kwa amka ndugu yangu katika masuala ya kiroho. Unamtegemea Mungu, fanya yale yampasayo Mungu katika swala lako la fedha. Umeona? Haya, naanza kusema hivi, Kwanza kuna swala kuombea chanzo chako cha kipato. Unapokuwa una pesa, hebu ombea hicho chanzo cha kipato. Mapato yako yaombee. Hebu jikite, tafuta mistari ya Mungu. Sasa hivi tuna simu, Google pale Google kwamba naombaje kuhusu masuala yangu ya Mungu, nafanyaje? Kuna mtu saa nyingine unafunga kwa ajili ya biashara yako, unafunga kwa ajili ya kazi yako. Umeona kupambana na hizo. Ndio maana mstari umesema hivi, ondoa takataka katika fedha na chombo kitatokea kwa mtakasaji. Unavoombea unatakasa, unaondoa zile takataka. Umeona eh? Alafu kuna swala lingine iona kwamba kuombea. Nimesema hapo ombea chanzo chako cha mapato, ombea kazi yako, ombea biashara, ombea chochote kile ambacho unajua hichi ni chanzo cha pesa zako. Na zile pesa unazozichukua kwa watu, mtu amekuja amenunua, hebu ziombee, zitakase ukiwa kama Mkristo, ziombee umezipokea. So unafunga mahesabu tu unazipeleka, wengine ndio wataalamu wameshaweka mambo yao hapo. Ndio hayo masuala ya kiroho tuyaamini yapo. Umeona? Alafu nakuja katika pointi yangu namba 2 katika masuala katika ulimwengu wa roho, jinsi ya ongezeko lako la kifedha. Umeona, kutoa sadaka. Fanya zaka. Toa sadaka kwa wahitaji, kwa watoto yatima, kwa wajane. Hiyo unapanda mbegu. Umeona, unapopanda mbegu, yani ile milango yako ya baraka. Kwa sababu yani natafuta yani baraka za Mungu, natafuta wema wa Mungu, natafuta fadhili za Mungu, natafuta rehema za Mungu kwenye hii biashara. Umeona, mkabidhi Mungu. Hapa sitosoma. Kama una muda wako soma Malaki 3 mstari wa 10, na kwa Wakristo huu mstari uko very common. Malaki 3 mstari wa 10. Umeona? Utaona hapa inaelezea swala zima la zaka. Unaona Mungu anakulinda. Hutaki kutoa zaka, bado kuna watoto wanahitaji msaada, watoto yatima, wajane, kuna hizo shule ndogo. Peleka madawati, peleka madaftari, peleka sukari kwa wabibi, peleka kwa mtu yoyote ambaye ana uhitaji. Unapomfanyia miujiza na Mungu naye ile sadaka anaikumbuka na atakufanyia wewe miujiza, atakulinda hata katika vile vita ambavyo haujaviona. Kwa hiyo tusio tu watu wa kujikita kutafuta kutafuta afu vitu vyenyewe haviongezeki. Kwa hiyo nimeongelea katika hivyo vitu viwili. Ya, fanya tafuta ufahamu wa kimaarifa ambao wa shule, experience, umeona conference, vitu vyote hivyo. Nimeongea katika masuala ya kiroho, wewe umejikita wapi na unaamini wapi? Umenielewa? Kama nilivyosema, wana wa giza wana hekima kwa ushinda wana wa nuru. Kwa nini wana wa nuru tunakuwa tunajiaminia, tumerelax, lakini wana wa giza kila siku kwa waganga, mganga huyu leo, mganga yule kesho. Haya wapendwa, matumaini yangu mimi nimemaliza kipindi cha leo na mmeelewa matumaini yangu. Jamani, mbarikiwe sana na watakieni weekend njema yenye baraka. Nawapenda sana. Msisahau kushare, kusubscribe, umeona, na kucomment kama una wazo, nyongeza, chochote ulicho nacho kidrop hapo na sisi tushare, na kama kuna swali tutalijibu. Ubarikiwe sana, mteule wa Mwokozi. Bye.